Kama wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria na wanataka haswa kushinda katika mechi yao ya ugenini watakayocheza leo baadaye Ijumaa hii ya Februari 23 mwaka 2024 dhidi ya asecmimosas kule nchini Ivory Coast, basi miongoni mwa mambo atatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha kwamba mchezaji mgongoni namba 23, mchezaji anayetokea upande wa kushoto wa ushambuliaji wa timu ya asecmimosas, lakini ambaye huingia ndani na kuwa kama supportive striker, mshambuliaji msaidizi aitwaye Ngwesang Sergi Archange Poku almaarufu kama Serge Poku, basi anadhibitiwa ili asilete madhara kutoka katika eneo hilo ama lingine lolote katika eneo la kiulinzi la Simba. Hiyo inatokana na ukweli kwamba hivi sasa Serge Poku ndiye anayetumainiwa na mwalimu Julien Chevalier wa klabu ya asecmimosas wanaocheza dhidi ya Simba leo hii hapo baadaye katika kupachika mabao. Ni kwa sababu gani? Mpaka sasa katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, kwenye kundi la B, asecmimosas sote tunafahamu inaongoza ikiwa na pointi 10. Imefunga mabao 7, imeruhusu bao 1. Lakini katika mabao 7 aliyofunga, 4 yalifungwa na mshambuliaji wake Sankara Karamoko, lakini pia huyo huyo Sankara Karamoko alitoa pasi saidizi ya bao 1 akichangia mabao 5 kati ya hayo 7, sawa na mchango wa takriban asilimia 71. Lakini leo hii wakati asecmimosas inakwenda kucheza dhidi ya Simba, huyu Sankara Karamoko hayupo. Hayupo kwa sababu gani? Ameuzwa hivi karibuni katika klabu ya Wolfsberger inayoshiriki ligi kuu ya Austria barani Ulaya. Kwa hiyo si miongoni mwa wachezaji tena wa asecmimosas kwa msimu wa 2023-24. Nani aliyetoa mikoba ya Sankara Karamoko katika kutimiza malengo ya asecmimosas kutumbukiza mpira wavuni? Basi mojawapo ni huyu Serge Poku ambaye mpaka sasa katika mabao hayo 7 yeye amefunga bao 1, ametoa pasi saidizi ya bao 1. Hilo bao moja alilofunga, very interesting. Wajua alifunga wapi? Alilifunga jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa wakati asecmimosas wakicheza dhidi ya Simba na kutoka sare ya 1-1. Hilo moja lilifunga yeye. Lakini pasi saidizi ya bao aliitoa katika mechi aliyocheza nchini Botswana wakati wakishinda 2-0 dhidi ya wenyeji Jwaneng Galaxy. Sasa anayetegemewa ndiye huyu Serge Poku kuhakikisha anaendeleza kile ambacho alikuwa akifanya Sankara Karamoko katika kila wakati alipopangwa kuweka mpira wavuni. Na kocha Julien Chevalier amesikika hivi karibuni akieleza juu ya changamoto alionayo baada ya kuondoka kwa Sankara Karamoko katika setup ya washambuliaji wake, kuona kana kwamba wanapachika mabao. Lakini bila shaka maneno hayo ya mwalimu Julien Chevalier ni mind game tu, kwa sababu ndani ya asecmimosas wanatambua watu wote kwamba ambaye hutwaa jukumu la kuweka mpira wavuni mbali na Sankara Karamoko katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Serge Poku ndiye mpango mzima. Hata katika ligi kuu ya Ivory Coast mpaka sasa asecmimosas wanashika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 15, kati ya hizo wameshinda 8, sare 2, wamefungwa mechi 5. Wana mabao 20, wameruhusu mabao 10. Wana pointi 26, wako nafasi ya 4. Lakini katika yale mabao waliofunga, hapa ndo pointi ilipo. Mabao 20 waliofunga, 5 ameyafunga huyu Serge Poku. Maana yake ni asilimia 25 ya mabao yote waliofunga asecmimosas katika ligi kuu ya Ivory Coast hapa tunapozungumza yamewekwa wavuni na Serge Poku. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine wanapokuwa na washambuliaji wengine kama alipokuwa Sankara Karamoko, akiwepo dogo Moise Kabore, akiwepo mshambuliaji Mohamed Kone, akiwepo Junior Avo Leibe, hao wote ni washambuliaji vinara wa asecmimosas. Pindi wanapocheza siku zote nafasi mara nyingi hutengenezwa na huyu Serge Poku. Mchango wake mara nyingi ulikuwa sio mpaka aweke mpira wavuni, bali kutengeneza nafasi ili wengine wafunge. Na sasa jukumu hilo la kufunga linaachwa kwake yeye zaidi, kwa maana kwamba anatengeneza nafasi lakini anafunga. Na kwa taarifa tu ni kwamba mpaka kufikia sasa Serge Poku ni mzoefu pia katika mechi za CAF za klabu. Kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kuanzia hatua ya awali ile tunasema preliminaries, mpaka sasa Serge Poku ameshacheza mechi 8. Katika mechi hizo 8 alizocheza ameshafunga mabao 3, kutoa assist 1 kwa Klabu yake ya asecmimosas. Kwa hiyo unaona mchango wa mabao 4 kwa mechi 8 katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukichanganya kwa ujumla, ana uzoefu zaidi katika michuano ya klabu ya CAF, kwa sababu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ujumla ameshacheza mpaka sasa mechi 13. Lakini ukiangalia mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo msimu uliopita klabu hii ya asecmimosas ilifika mpaka hatua ya nusu finali, yeye ameshacheza mechi 14. Kwa ujumla mechi za CAF ashacheza mechi 27. Na katika hizo mabao aliyofunga kwa ujumla ni mabao 5, lakini pia ametoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa hiyo ni mzoefu tayari, ingawa umri wake ni miaka 23, maana alizaliwa Novemba mwaka 2000. Ifikapo Novemba mwaka huu 2024 ndipo atatimiza miaka 24. Ni bwana mdogo sana. Urefu wake ni futi 5 na inchi 6 mpaka futi 5 na inchi 7, around futi 5 na inchi 6. Guu lake lenye nguvu zaidi huwa ni la kushoto. Na kucheza, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mara nyingi kocha Julien Chevalier anapopanga kikosi chake kwa mfumo, kwa mfano wa 4-3-3 kama walivyokuwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam wakati akicheza na Simba, huwa anapanga hivi kuona ni namna gani na wengine pia hushirikiana na yeye Serge Pokou katika kuleta madhara. Golini huwa anaweza kuanza mara nyingi, namba 1 wao ni Charles Ayai, mgongoni namba 21. Halafu namba 2 huwa ni Bugrey Martin Jibakre, yeye mgongoni nambari 3, yeye ndo anacheza namba 2. Halafu namba 3 huwa anacheza Frank Zuzu, yeye mgongoni huwa ni nambari 26, Frank Zuzu. Halafu hapa katikati kuna huyu mgongoni namba 4, naye si mwingine ni Kulibali Wonlo, na anacheza nafasi hii. Halafu mwenzake katika mabeki wa kati si mwingine isipokuwa Anthony Trabitra, yeye mgongoni namba 13, huyu namba 4. Halafu katika viungo katikati hapa kuna Christian Kofi. Christian Kofi yeye mgongoni nambari 15. Halafu kushoto, kwa mfano katika mechi dhidi ya Simba alianza Josephat Athubada, baadaye kipindi cha pili, ambaye yeye ni namba 11 mgongoni, lakini alikuja kutoka kipindi cha pili akaingia mwenye namba yake. Huyu ni Salifu Diarasoba ambaye yeye mgongoni ni namba 10, ndiye hucheza zaidi katika eneo hili, katika hili na 3-3. Halafu anakamilisha hii utatu wa katikati wa viungo si mwingine ni mzee mzima Esis Aka, yeye mgongoni namba 19, Esis Aka. Katika wale watatu wa ushambuliaji sasa, katikati alianza kwa mfano mechi dhidi ya Simba alianza bwana mdogo Moise Kabore. Moise Kabore ndiye alianza hapa, mgongoni namba 36. Halafu kukulia kuna mtu mgongoni namba 9, yeye ni Tresor Mofese Karidiola. Hapa ndo kuna huyu mwamba huyu Ngwesang Serge Archange Poku, Serge Pokou, mgongoni namba 23. Na kwa sababu tunamjadili huyu, trick yake huwa anafanyaje? Kwenye makaratasi inaonekana namna hii, lakini average position, nafasi ya wastani ambayo hucheza Serge Pokou huwa ni hapa katika eneo hili. Anakwenda kuwa nyuma ya mshambuliaji kinara huyu hapa. Namaanisha anaweza akawa huyu dogo Moise Kabore, lakini anaweza akaanza Avo Junior Leibe, lakini pia anaweza akaanza Mohamed Kone kadri mwalimu Julien Chevalier atakavyoona. Lakini yeye Serge Pokou anakuwa hapa, halafu mshambuliaji kinara anakuwa pale, wakati Mofese Karidiola yeye huwa anakuwa somewhere hapa. Yes, wanakuwa namna hii, ndivyo wanavyocheza. Huduma yao ya mipira mara nyingi katika umbile hili kama duara fulani hivi. Yes, kama duara fulani, mipira huwa haichezi mbali na Serge Pokou kwa sababu ndiye ana kasi, ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti na kuifungia mabao. Na ndio maana kwenye ligi kuu ya Ivory Coast mpaka sasa ana mabao 5. Mabao hayo huyafunga kwa situation gani? Mbali na movement za timu kupasiana sana na mpira kumkuta yeye akichomoka kwa kasi kuingia, lakini wakati huo akitoa nafasi kwa beki wake Frank Zuzu kwenda kuchukua ile eneo la kushoto kuongeza mapana ya uwanja wakati yeye yupo ndani kama supportive striker, kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya washambuliaji vinara. Lakini yeye Serge Pokou wakati mwingine akishirikiana na huyu mwamba huyu aitwaye Diarasoba, huwa Wao ndo wanaingia hapo kwenda kuwavuruga wapinzani, wakati mshambuliaji kinara naye akiwa mbele pale pamoja na mabeki wao wakati kwenye mipira ya set pieces, faulo, kona na mipira ya juu kwa namna nyingine ambayo inatokana na mipira ya kutenga. Wao huwa kama Serge Pokou huwa hachezi mbali eneo hili kulingana na mpira ulipo unapopigwa hiyo set pieces, kama ni kona au free kick. Lakini wanaokuja kwa mislead sasa mabeki wa upinzani ni pamoja na hawa mabeki wa kati, Wonlo Coulibaly pamoja na Anthony Trabita. Wajua ni kwa nini? Ni kwamba Anthony Trabita ndio mchezaji mrefu kuliko wote ndani ya ASEC Mimosas, ana urefu wa futi 6 na inchi 3. Lakini Wonlo Coulibaly yeye sio mrefu wa futi 6, ana urefu wa futi 5 na inchi 9, lakini ana uwezo mkubwa mno wa kuruka juu, mgongoni namba 4. Lakini wanaungana na Christian Kwame Kofi mgongoni namba 15. Yeye ni mrefu wa futi 6 na inchi 1. Wote huungana kwa maana Anthony Trabita, Wonlo Coulibaly pamoja na Christian Kofi katika kurukia hiyo mipira ya juu. Lengo haswa huwa wao sio kufunga, ila wakipata nafasi wanafunga. Lengo ni kuwa distract, kuwapotosha, kuwasumbua mabeki wa timu pinzani wanaporuka nao. Lakini wakati huu mtu kama Serge Pokou urefu wake ni kama nilivyotoka kusema awali, ni around futi 5 inchi 6 na futi 5 inchi 7. Si mrefu kihivyo. Huwa wanasubiria sasa hiyo mipira inayorudi. Ikiwa ya size ya kichwa anafunga, maana mzuri kufunga kwa vichwa pia, kwa sababu inakuwa tayari imeshadondoka. Anafunga ikiwa chini inazubaa, lakini wakati mwingine huwa mwepesi pia kuwa nyuma ya pale mabeki wanapokuwa walinzi wa timu pinzani wamekuja kuwang'ang'ania hao wachezaji warefu warefu wa ASEC Mimosas katika kupigania mipira ya juu. Kama mpira unatoka huko upande wa kulia, yeye huwa wakati mwingine anavizia kutokea kwa nyuma, alafu kishapigwa anakuja kuchomoka hapa mbele yao na kufunga. Sasa hizo ni miongoni mwa mbinu zake na mbinu za ASEC Mimosas katika kupachika mabao hususani kupitia yeye. Namna gani ya kudhibiti? Moja ni ile ya kuhakikisha anayecheza naye upande huku ama beki wakati wa upande huo wa kushoto wa kulia wa Simba. Hapa namaanisha anaweza kawa Shomari Kapombe kama beki mbili na beki mojawapo wakati wa upande wa kulia Enoch Inonga Baka au wowote tukaopangwa. Kwa mfano anaweza kawa Israel Patrick Mwenda, anaweza kawa Shemalon Fondo, Kennedy Juma Wilson, Bakari Hussein, yeyote atakayepangwa kadri mwalimu Abdelhak Benchikha atakavyoona kwamba wakiwa wanacheza basi wajue wawe na jicho la ziada kwa huyu mwamba. Kama wanapanda basi wapande kwa nidhamu kuhakikisha huyu Serge Pokou haji kuwa free, hapati upenyo kirahisi, kwa sababu akipata fursa hiyo ana kasi, ana mashuti na anajiamini, kwa sababu hivi sasa timu iko nyuma yake kwenye kuweka mpira wavuni. Anajiamini wala haogopi kupoteza mpira, kwa sababu ndo amepewa kila kitu, rungu la kuhakikisha wanafunga mabao kupitia yeye. Lakini pia kingine ni kwamba namna nyingine ya kumfanya asiwe tishio basi ni kuhakikisha dawa ya moto ni moto, anasema. Inaweza ikawa katika baadhi ya nyakati yeyote anayecheza upande huu, labda Kapombe nasema, basi apande sana kwenda kumdisturb Frank Zuzu, kwa sababu kufanya hivyo kwenda kulisukasuka lango la ASEC upande huu wa kushoto mwa ASEC, kulia mwa Simba kwenye ushambuliaji, manake kutafanya huduma pia kwenda kwa Serge Pokou ipungue, na wakati mwingine ajifeel guilty, ajione mkosefu kwa kutokwenda kusaidia katika eneo hilo. Kitendo chake cha kurudi nyuma kusaidia safu ya ulinzi upande huo wa kushoto, manake kutapunguza madhara kuelekea lango la Simba. Hapo ndipo naposema dawa ya moto ni moto, kwa maana kwamba kupunguza madhara ya kushambulia shambulia upande ule kwa kwenda kushambulia shambulia huo upande. Hiyo pia ni njia mojawapo. Njia nyingine ni kutambua tu tabia zake. Yeye guu lake lenye nguvu ni la kushoto, ingawa mguu wa kulia pia hutumia. Basi kwenye kumkaba, basi aendewe kimahesabu kwa kujua ni wapi ulipo uimara wake, strength zake. Kwa lugha nyingine, asipate nafasi nzuri zaidi kwenye guu lake lenye nguvu zaidi ili afyatue makombora, maana ni mzuri kwa kufanya hivyo. Jambo lingine itambulike kwamba ni ngumu kucheza naye ile wanaita ngadu kwa ngadu. Ndio, yani ile ya man to man, man marking. Ni ngumu kwa sababu huwa asimami eneo moja. Zile rotational movement ASEC Mimosas kwenye eneo la kushambulia wanazifanya sana. Yeye unaweza kumuona yupo hapa kati, wakati mwingine unaweza kumuona yuko upande huu ambako unatarajia kumuona Mofese Karidiola mgongoni namba 9. Lakini badala yake unaweza kumuona mgongoni namba 9 Karidiola akiwa upande huu ambao Serge Pokou anapaswa kuwa, halafu yeye Serge Pokou akawa huku kaona namba 23 inapepea upande wa kulia. Lakini mara nyingi huwa eneo la katikati. Sasa ile kumbana mtu kwa mtu na mtu inaweza ikawa ngumu kwa mtindo huo, isipokuwa kujaribu kusoma nyendo zake.
asichomoke kirahisi bila mtu mwingine kuwa naye kwa nyuma, kwa sababu ni hatari. Lakini hiyo ni hatari kwake Serge Pokou. Lakini upande mwingine unaweza ukatumia uhatari wake kuwa fursa ya mabao kwa Simba, kwa sababu kama nilivyogusia ni kwamba yeye si mzuri sana katika kutrack back, kwenye kuzuia pindi timu yake inapopoteza mpira, inapofanya negative transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Jukumu hili mara nyingi huwa kwa beki wake wa kushoto, ndio kwa sababu yeye si mzuri sana katika kudrop kuja kusaidia. Kumbuka Frank Zuzu yeye ni beki tatu, lakini ana urefu wa futi 6 inchi 1. Ni mara chache sana mabeki wa pembeni kuwa na urefu wa futi 6. Yeye ana urefu wa futi 6 inchi 1. Hiyo haitoshi. Umri umekwenda kidogo, ana miaka 32. Sasa kama Simba wanatumia mwanya huu wa kushambulia mara kwa mara, na kwa kuzingatia kwamba umbile lao hapa la kiuchezaji in average position unaona kama kuna liduara fulani, manake haya ni maeneo ambayo Simba wakishambulia wanaweza kupata kitu kwa sababu tu ya kuwepo kwa Serge Pokou ambaye hana msaada sana katika kuzuia pindi ASEC Mimosas inaposhambuliwa. Mengine bila shaka benchi la ufundi la Simba litakuwa linafahamu vizuri zaidi namna gani ya kuhakikisha wananufaika, wanageuza tishio la Serge Pokou kuwa fursa, lakini pia wanahakikisha haleti madhara kwenye eneo lao. Badala yake wao ndo wananufaika zaidi eneo hilo. Na kuwakumbushia tu ili eneo hili Shomari Kapombe anapocheza mpaka sasa ndani ya Simba, Shomari Kapombe ni namba 2 kwa kupiga krosi nyingi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na klabu yake ya Simba. Ashapiga krosi 9 akishika nafasi ya pili. Lakini namba 1 ni Saido Ntibazonkiza. Naye wakati mwingine katika mashambulizi yake si vibaya akienda upande huu wa kulia, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo na yeye ndo kinara wa kupiga krosi nyingi mpaka sasa katika mechi nne alizocheza Simba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa Saido Ntibazonkiza ameshapiga krosi 16 mpaka sasa kuelekea kwa wapinzani. Kwa hiyo hii inaweza ikawa fursa kwa kutumia nguvu hizi za Saido Ntibazonkiza anayeongoza kwa cross kama nilivyosema kwa idadi niloitaja 16, lakini pia ku create chances, nafasi za kufunga asha create 9 na asha create 5 kwa Saido Ntibazonkiza, chances ame create 5, nafasi 5. Lakini Shomari Kapombe ashapiga cross 9 kutoka upande huo, lakini pia asha create chances, kutengeneza nafasi za kufunga 6, akiwa ni top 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 pamoja na Clatous Chota Chama ambaye pia ameshatengeneza chances za kufunga 6. Kapombe katengeneza 6, Chama 6, Saido Ntibazonkiza ashatengeneza nafasi za namna hiyo 5. Wote hao wakiwa wanaenda kutumia eneo hilo kule kwa Frank Zuzu ambaye hapati msaada wa kutosha kutoka kwa Serge Pokou, maana yake Simba tayari kabisa hii nayo ni fursa nyingine ya kuweza kupata bao. Kumbuka mechi hii Simba wanahitaji ushindi wowote ule ili wafikishe pointi 8 na hatimaye kujiweka katika mazingira mazuri ya kusonga mbele kwa hatua ya robo finali, kwa sababu mechi ya mwisho ya 6 ya hatua ya makundi watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy mwanzoni mwa mwezi wa 3 hapo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako ni nyumbani. Watakuwa wakiungwa mkono bila shaka na mashabiki around 60,000 wakiwa nyuma yao. Sasa mwalimu Benchikha akiwa na timu yake hii ambayo ina mwenendo mzuri, wanao uwezo wa kupata matokeo chanya dhidi ya ASEC Mimosas, hususan kwa kumshika huyu mwamba mgongoni namba 23, jina lake kamili Ngwesang Serge Archange Pokou.